Wakazi wa kijiji cha Ikumbilo wilaya ya Ileje mkoani Songwe wamezuia msafara wa naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa ili kumweleza malalamiko yao dhidi ya mkandarasi wa ujenzi wa barabara ya lami ya Mpemba-Isongole, ambapo pamoja na madai mengine wametaja kukithiri kwa vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wazawa walioajiriwa kutumikia eneo hilo. Rose Magwe anakuja na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwa jazba, wananchi hao wamemweleza waziri kuwa suala la mikataba na kukiukwa kwa haki za binadamu zimekithiri kwa kiasi kikubwa katika mradi huo na kuiomba serikali kuingilia kati jambo hilo.
Shida yetu, tuna mambo mengi ambayo yanatusibu katika kampuni hii, ikiwepo kubadilika kwa mikataba pasipokuwa na utaratibu maalum wala taarifa kwa wafanyakazi. Lingine, kutokuwa na utofauti wa mishahara kwa wafanyakazi, kufukuzwa ovyo. Tumelalamika sehemu nyingi, TANROADS wanazijua taarifa hizo, TAMICO.
Tatizo letu mheshimiwa, sisi tunahitaji ajira.
Tulikuwa tuna kikao na mkandarasi, analalamika kwamba amelipa mshahara wa mwezi juzi. Baada ya kulipa watu wakaanza kuomba ruhusa, mara anauguliwa sijui wapi. Imefika mahali pale crash ya wiki nzima ilikuwa haifanyi kazi. Sasa akasema mbona hizi excuses zimezidi? Kwa hiyo ninachotaka kusema, Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu Watanzania tuwe serious kwenye kazi.
Vigezo anavyo yeye mwajiri. Kama mtu mvivu anaamka saa 4 ndio akamwagie mchicha, saa 7 kaondoka, huyo sasa si akishamaliza kwetu hatuna shida naye. Tunao utaratibu mzuri, unaanza vijijini, unakwenda kwenye kata, unathibitishwa kwamba ni mkazi wa hapa, anapata ajira.
Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Kwandikwa, baada ya kusikiliza malalamiko hayo, amewasisitiza wananchi na wafanyakazi kuwasilisha malalamiko yao kwa uongozi kwa kufuata taratibu zilizowekwa kisheria kuepuka mkanganyiko wakati wa utekelezaji wa mradi huo. Katika ziara yake, Naibu Waziri wa Ujenzi amekagua mradi mkubwa wa barabara yenye urefu wa kilomita 51 inayojengwa katika kiwango cha lami ambayo inaunganisha nchi mbili, Tanzania na Malawi, na kuongeza kuwa kukamilika kwa barabara hiyo kutaiongezea Tanzania mapato kwa kuwa wafanyabiashara wa kigeni wataingia kwa wingi.
Barabara hii ni muhimu sana. Maeneo haya yana uzalishaji mkubwa, lakini bado barabara ikikamilika itavutia pia sisi kuweza kusafirisha hata mazao yetu kwa mauzo nje ya nchi kwa majirani zetu. Tukisafirisha nje ya nchi, wananchi watapata kipato, lakini pia serikali itapata fedha za kigeni.
Mradi huo wa barabara inayotoka Mpemba-Isongole mpakani mwa Malawi unagharimu shilingi bilioni 107. Rose Magwe, Azam News.